I mean, ile pesi yake ile ile aboy achoshi. Kwa hiyo mimi siku ya leo nimekuja kupata burudani kama Watanzania wengine ambao wanasubiri huko. Sisi tumealikwa, kwa wengine huko wanasubiri kile kikubwa. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza kwa sehemu ambao watu ambao wamealikwa kuwa watu wa kwanza kupata ile flavor ambayo tulikuwa tunasubiri kutoka kwa ALIKIBA.
Okay, ALIKIBA ameachia tracklist, sawa, na kuna ngoma pale 16. Pengine umepata nafasi ya kuipitia?
Nini?
Ameachia tracklist, yani orodha ya nyimbo ambazo umeangalia?
Yeah, track list, yeah. Yeah, of course nimeangalia, nimeipitia na kikubwa tu mimi nataka nisikutaka kuwa mfukunyuku sana na mimi nataka kuwa surprise. Unajua kuna vitu vingine bwana, unaweza ukacheki tu vile afu ukatulia. Kwa sababu kuna mwaliko maalum, kwa unakuja hapa pia kuwa surprised. Sikutaka ile kuchimbua chimbua. Kwa niko hapa kama kuja kukata utepe. Tap tap. Ngoma lifunguke na mimi nilione pale nilifurahia kama wengine. You know.
Okay, kuna Pato Ranking mle, kuna Sauti Sol mle, kuna Sarkodie mle, si ndio? Kuna Nyashinski yupo mle ndani. Nani hapo unategemea zaidi kwamba hiyo collab ataua zaidi?
Mimi napenda sana kwa sababu ALIKIBA kashafanya na Sauti Sol before, nishamsikia akiwa na Sauti Sol. Nakumbuka ile ehe. Umeona, kwa hiyo naona kabisa kwamba ana combination nzuri sana na Sauti Sol ambao tayari nimeshawasikia before, yeah, lakini kwa sababu ALIKIBA ni mtu ambaye yuko flexible sana, mtu yote ambaye anaweza kaishi naye. Kwa hiyo hao kwa wengine nasubiri surprise, lakini najua kwa Sauti Sol kwa sababu kashafanya nao ile, najua kabisa kwamba kuna bonge moja la bomu linatoka pale. Yaani naona namuona Baini hapa, namuona nani alafu naona Sauti ALIKIBA inapenya pale, hatari. Yeah.
Mc Garab, umekuwa na mahusiano mazuri sana na wasanii, si ndio? Pengine mimi kusema kukuona wewe kwa ALIKIBA leo nimekuwa surprise. Pamoja na kwamba una mahusiano mazuri sana na wasanii. Imekuwa ghafla kuona MC Neka alipo na ipo hapo ndani. Pengine kuna ushikaji wa hapa na pale na ALIKIBA au kuna mawasiliano yote ambayo yapo kati yenu?
Ushikaji upo kwenye kushirikiana, kuna mambo mbalimbali. Unajua mimi kama MC, watu wengi labda hawajui. Moja kati ya watu ambao tuna nafasi ya kupromote muziki wa Tanzania ni sisi ma MC. Kwa sababu sisi ma MC tupo kuna mashughuli kila siku. Mimi na kazi labda kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Sawa. Kwa kule ukumbini baada ya kupiga ngoma za wa Nigeria, za wa America, za Wahindi, umeona nikipiga ngoma za kibongo, umeona ndo promotion pale. Kwa mfano nikimshauri bi harusi labda aingie na wimbo wa ALIKIBA. Sawa. Labda mtu anaingia bwana harusi na mke wake anaingia hapa anampigia saruti, saruti. Umeona kwa ngoma likienda pale ndo. Kwa hiyo sisi pia kuna ushirikiano ndo hivyo, yani kwamba ukaribu unakuja kama hivyo, kama bwana ngoma likitoka bwana letu hapa kuna harusi linatufaa. Umeona bwana ile hapa tuishi nalo. Kwa kama mtu akitokea bwana harusi au bi harusi ameenda nao vizuri ile, kwa hiyo tayari is a boom. Kila bi harusi anataka kuingia nayo ile ngoma, umeona? Kwa hiyo ni kusema promotion na ni vitu kama hivyo. Na unajua mimi Garab kuna muziki mzuri nikiusikia jinsi ambavyo nausherehesha inakuwa ni kitu kingine tena kikubwa. Kwa hiyo ukaribu unakuja hivyo tunaposhirikiana na wasanii kwa moja ama nyingine. Yeah.
Okay, hapo hapo MC umezungumzia swala la nyinyi kuchangia kwa asilimia kubwa sana katika kupush muziki wa Bongo Flava. Kuna hizi tetesi kwamba nyinyi ma MC mmeshakuwa sasa machawa pia, yani kuna fedha chini inapita kwa ma MC, bwana Garab, wewe mwanangu bwana, ngoma yangu hapa iende mjini, hata kama pengine haistahili, na kuziacha pengine ngoma nyingi za wasanii ambao hawawezi kuwafikia nyinyi na ngoma zinafanya vizuri pia. Unaweza kuleka vipi clear?
Kiukweli hapana. As for me nafikiri labda wengine wenzangu washafikia level hiyo. Mimi kiukweli sijafikia hiyo level. Mimi ni kwamba umenipa wimbo na usikiliza muziki ni mzuri. Yaani naona kabisa kwamba da, muziki mimi nikiingia na ukumbini kweli na bang nao. Umeona? Why not support? Kwa unaweza kata na underground bwana, wengi tu wana share. Umeona? Kwa hiyo mimi nikiusikiliza nasema this is the next big thing. Kwa nini siutumie? Sawa? Kwa hiyo issue hapa ni muziki mzuri. Muziki mzuri. Kwangu mimi ni muziki mzuri, kuniletea muziki ambao una mahadhi ya shughuli ambazo nazifanya mimi naishi nao. Tena mimi nawaambiaga bwana, toa goma la harusi wewe. Umeona, toa goma la usikonde bro, suli linakuja. Kwa hiyo kweli akilitoa, bwana hilo hapo tuishi nalo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaishi nao. Mimi hakuna senti tano ambayo naichukua zaidi ni kusupport na napenda kwa sababu mimi pia nikiangalia nina fan base ya Afrika Mashariki pia ninaangalia watu wanacheka kazi zangu, wanapenda kazi zangu. West Africa na mafans pia watu wanaangalia wanapenda kazi zangu. Kwa unajua mimi hata mimi nikishare, unaona kabisa watu wanakuja pale wanauliza wale mapopo, Whose song is this? Umeona? Kwa hiyo kama kutokea mtu akalipai bwana hii ya msanii fulani kutoka fulani. Kwa hiyo tayari ngoma pia inakuwa imesogea. Stuff like that.
Okay, Garab, umekuwa ukihusika kwenye kusherehesha sherehe za watu maarufu mbalimbali. Nataka tu unijuze msanii gani ambaye unatamani sana siku ya harusi yake uhusike?
Yaani nifanye harusi yake.
Kwenye harusi yake wewe MC, yani unaitamani kweli hiyo deal kwamba huyu jamaa akija kuoa mimi natamani sana niweze kusherehesha harusi.
Kwanza harusi ya ALIKIBA nasikitika sana nilikosa. Ni moja kati ya Harusi ambazo nilikuwa nazipania sana, nafasi nafikiri ilikuwa imeshajaa. Harusi ambayo naitamani sana for the time being ni ya Vanessa na Rotimi. Hiyo ndo harusi ambayo naitamani sana na nimeshaanza kupiga chapuo nione jinsi gani ambayo utafanya, kwa sababu I'm sure nikifanya ile harusi ni itanitangaza mimi pia, sababu hapo is a win-win situation. Mimi nitafanya shughuli, atafurahia, lakini mimi pia nitapata nafasi ya yani kutengeneza ile mileage mbali zaidi. Yes, Nigeria ndugu yao Rotimi, Marekani Rotimi ndo amesha base, umeona mtoto wao yule Seven pia ndo Marekani mbongo, umeona. Kwa hiyo harusi ambayo naitegemea, harusi ambayo naifikiria sana sasa hivi akilini mwangu ni ya Vanessa na Rotimi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweza akafanya heri siku nikasema kwa mabibi na mabwana, here comes Mr. and Mrs. Rotimi. Yeah, stuff like that.
Kuna ile moja ile uliikosa ile. Uliipania sana maana ulikuwa umeshapangwa wewe bwana Garabino utakuwa MC.
Kausha, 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 kausha.
Ile dili ile
Yeah, actually wanasema mipango sio matumizi, mipango ni mingi, sisi tunapanga, Mungu naye anapanga.
watu wakapita na upepo.
Kwa hiyo mipango sio matumizi, huku na huku mzee katokea yalikuwemo sio, basi tusubiri mengine labda yatakuja.
Hivi una maintain vipi ushikaji inapotokea kwamba hawa watu walikuwa karibu au walikuwa wapenzi alafu ghafla wao wakaitarifiana wakawa ongei, lakini ku maintain sasa ule ushikaji let's say kama huku tunazungumzia kwamba.
Aisa, swali zuri, swali zuri, alafu swali ambalo liko so trick bro. Uko vizuri. Sasa hapo linakuja mwisho siku wale wakati wanakutana mimi sikuwepo. Sawa. Wanakuja kwangu, bwana, tuna jambo letu. Si ndio? Kwa hiyo wanakuja na jambo letu, mimi pale tuko fresh, tunaishi nao vizuri. Lakini kwamba ikitokea bwana wamesepa, umeona? Sasa mimi nimchukie bwana harusi au bi harusi? Eh? Hebu niambie sasa, eh? Kwa hiyo automatically nakuta kwamba bwana sasa itakuwaje? Nikisema sasa itakuwaje? Mimi sielewi sasa itakuwaje? Sielewi. Basi mwisho siku naishi unabaki kwa washikaji, wakipata mahusiano mengine bwana, sasa hivi ujiandae tunaishi hapa. Bwana ujiandae tunaishi hapa. Basi mimi nasema heri tu. Kwa hiyo wanabaki kwa washikaji tu na ndio there.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa muda wako.
Thanks a lot.
Tumalizie kidogo, labda kupata kwenye harusi labda ni gharama sana.
Ah, sio gharama, lakini kwa sababu ninachofanya ni kazi lazima nilipwe, kwa hiyo kuna gharama kidogo.
Shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka?
Wateja wangu wanafahamu, wateja wangu wanafahamu, siwezi kudisclose hapa, lakini kuna kagharama kadogo ambako naweka mafuta, nalipa vijana wa mziki, sound, na mimi kuvaa majumba nipendeze, nisiwe ovyo ovyo kwenye shughuli yako. Kwa hiyo kuna kauchakavu kidogo kanakuwepo, mashallah. Yeah.
Sasa shukrani sana.
Thanks a lot bro.
Bwana.